Anasema baada ya kumaliza hiyo kaida ya tatu, niwaulizeni nyinyi kupitia hii kaida ya tatu tunafaidika hapa kwamba muda mchache unaozingatiwa kwenye hedhi muda gani? Nijibu, masaa 24. Kwa hivyo damu ambayo itadumu kutoka kwa mwanamke kwa muda wa masaa 24, hiyo ni damu gani? Lakini kama utapata damu lakini haitofikisha masaa 24, labda masaa 8 au 9 au 10, hiyo ni nini? Hiyo sio hedhi. Ahsanti. Lakini pia tumeona kauli baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba pia damu ikitoka ikakaribia masaa 24, labda ikakaribia masaa 22 mathalan, ikawa bado masaa mawili kufika 24, hii nayo ni damu gani? Hiyo pia ni hedhi. Ahsanti. Basi kumbe mnanielewa kidogo. Haya, wabinaan, sasa tunajenga, tunafupisha. Ukhti hapa anakuletea talkhis, anafupisha maneno. Wabinaan ala ma sabaqa, wabinaan ala ma sabaqa, na kwa ajili ya kujenga juu ya yale ambayo yametangulia. Wabinaan ala ma sabaqa, na juu ya na kwa ajili ya kujenga juu ya yale ambayo yametangulia. Anasema falqaidatu idhan, na kaida sasa, maneno kama haya yametangulia, tumewahi kuyasoma hapo nyuma. Falqaidatu idhan, na kaida sasa, kuna mambo anakutajia hapo, ameyapanga kwa herufi. Anasema alifun, umeiona hamza hiyo eh? Alifun, jambo la kwanza, idha inqata'a ad-dam yawman wa layla, pindi itapokatika damu katika mchana mmoja na usiku, bimaana masaa 24 hayo. Idha inqata'a ad-damu, pindi itakapokatika damu, yawman wa laylatan, ndani ya mchana mmoja na usiku wake, baina ayami al-haidh, baina ya yale masiku ya hedhi, masiku yako ya period, lakini ukajishangaa umepata damu kwa masaa 24 tu alafu ikakata, fahadha tuhurun, basi huko kukatika huko, hiyo ni tahara, itahesabika ni tahara kwa sababu damu imeweza kutoka masaa 24 kisha ikakata, hesabu kwamba hii ni tahara. Sasa kama itakuja kurudia tena huko mbele, utahesabu tena ni hedhi. Angalia utaratibu huu, chukua hilo. Alifun, idha inqata'a ad-dam, pindi ikikatika damu, yauman wa laila, ndani ya mchana mmoja na usiku wake, kwa maana ilikaa masaa 24, baina ayami al-haidh, baina ya masiku ya hedhi, damu ikasimama kwa muda huu, fahadha tuhrun, hii ni tahara, kwa sababu huo ndio muda mchache wa hedhi. Mithalu dhalik, mfano wa hilo sasa, chukua mfano. Lau kanat muddatu haidhiha 7 ayamin, anakupa mfano huyu mwanamke hapa. Lau kanat muddatu haidhiha, lau utakuwa muda wa hedhi yake huyo mwanamke 7 ayamin, ni siku 7. Kuna mwanamke fulani muda wake wa period ni siku 7, ndiyo kawaida yake, ashazoea mwenyewe hedhi yake siku 7. Anasema kwenye huu mfano sasa, wa fil yawmil khamis, na katika siku ya 5 kwa huyu mwanamke huyu ambaye hedhi yake ni siku 7, lakini wa fil yawmil khamis, na katika siku ya 5 inqata'a ad-dam, ikakatika damu. Ilipoingia siku ya 5 akaona damu imekata, tap, hakuna damu. Min alfajri, damu imekatika kuanzia alfajiri ila akhiri al-layl, mpaka mwisho wa usiku. Sasa ikawa hakuna damu. Bihaithu, kwa kiasi ambacho lau masahat, lau akifuta huyo mwanamke pale mahala inapotoka hedhi, bihaithu, kwa kiasi ambacho lau masahat, lau akifuta, lam tajid shay'an, hakuti kitu chochote. Lam tajid shay'an, hapati chochote. Lakini siku ya ngapi hiyo? Ni siku ya 5.
Ndo analiona jambo hili, damu imekata ghafla, na yeye hedhi yake ni siku 7. Sasa kutoka alfajiri mpaka usiku haoni kitu, akijaribu kutizama kwa kufuta haoni kitu. Anasema mfano unaendelea, thumma awadaha ad-dam, kisha ikamrudia mwanamke huyu damu, fil yaumi sadisi wasabi, katika siku ya 6 na katika siku ya 7. Siku ya 5 ilikatika, hakuona kitu tena. Huo mkatiko ukakaa masaa 24 toka alfajiri mpaka mwisho wa usiku, hata alipojipekua hakuna damu. Lakini ilipoingia siku ya 6 ikarudi. Thumma awadaha ad-dam, kisha ikamrudia yeye damu fil yaumi sadisi wasabi, katika siku ya 6 ikaanza tena na siku ya 7. Haya, anafanyaje huyu? Kama tulivyosoma hapo nyuma, anasema ukhti, falyawmul khamisu tuhrun, ile siku ya 5 ile ni siku tahara, kwa sababu alikaa kipindi cha masaa 24 bila ya kuona damu. Falyawmul khamis tuhrun, kwa hivyo ile siku ya 5 itakuwa ni siku ya tahara, kwa sababu tahara ilidumu masaa 24, na hicho ndio kipindi kichache cha hedhi. Sasa maadamu damu haikuonekana kwenye kipindi hicho, pale alikuwa yuko tahara. Falyaumul khamis, ile siku yake ya 5, tuhurun, itakuwa ni tahara. Tusalli wa tasum, ataswali na atafunga, bimaana ni halali kwake kuswali na kufunga. Lianna tuhura, kwa sababu kutaharika, yakunu biljafafi, kunakuwa ni kwa kukauka pale mahala ambapo damu hutoka. Lianna tuhura, kwa sababu kutaharika, anakupa faida tu hapa, utajuaje kwamba umetaharika? Lianna tuhura, kwa sababu hakika kutaharika, yakunu biljafafi, kunakuwa ni kwa kukauka. Wa huwa alghalibu, na jambo hilo ndiyo mara nyingi mwanamke anajua nimetaharika kwa kuwa sasa haoni kitu kinatoka. Wayakunu, na kunakuwa vile vile kutoharika, bilqassati albayda, kwa mtando mweupe. Ukitoka ule anajua hapa hedhi imemalizika. Bilqassati albayda, kwa ule mtando mweupe pia ni alama ya at-tuhuru. Hilo ni jambo la kwanza tumestafidi sisi kupitia kaida tuliyoisoma, kaida ya 3. Baun, jambo jingine ambalo limejitokeza tumepata faida kwenye kaida tuliyoisoma, kaida ya ngapi? Ya 3. Anasema wa in inqata'a ad-dam, na ikiwa itakatika damu, aqalla min yawmin wa layla, katika siku chache zaidi. Wa in inqata'a ad-dam, na ikiwa itakatika damu, aqalla min yawmin wa layla, ndani ya siku chache zaidi kuliko mchana mmoja na usiku wake, damu ikakatika chini ya hapo kabla ya kutimu masaa 24. Wa in inqata'a ad-dam, na ikiwa itakatika damu aqall min yawmin wa layla, kwa siku chache zaidi kuliko siku moja na usiku wake, baina ayamin haidh, baina ya masiku ya hedhi, labda upo katika masiku yako ya period ukaona damu imekata ghafla, lakini ukataji wake haukukaa, haukudumu masaa 24, labda ikakata masaa 8 au masaa 10 au masaa 19 au masaa 20. Usiseme kwamba nimetaharika, kwa sababu muda mchache ni muda gani? Masaa 24. Ahsant. Wa in inqata'a ad-dam, na ikiwa itakatika damu aqalla min yawmin wa layla, kwa siku chache zaidi kuliko mchana mmoja na usiku, baina ayami al-haidh, baina ya masiku ya hedhi, anasema fahiya fi hukmi al-haidh, basi mwanamke huyo yupo katika hukumu ya hedhi. Fahiya ay hadhihi almar'a, basi mwanamke huyo fi hukmi alhaidh, atakuwa katika hukumu ya hedhi, kwa sababu pamoja kwa damu ilikata, lakini kusimama kwake hapajatimia masaa 24. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, Anakupa mfano hapa mwepesi wa kuelewa. Lau kanat muddatu haidhiha 7 ayamin, lau ukiwa muda wa hedhi yake huyo mwanamke 7 ayamin ni siku 7. Mwanamke fulani au fulana siku zake za hedhi ni 7 mathalan. Lau kanat muddatu haidhiha, lau ikiwa muda wa hedhi yake 7 ayamin ni siku 7. Anasema wa fil yawm alkhamis, lakini katika siku ya tano, alipoingia siku ya tano, inqata'a, ikakatika damu ghafla, damu haioni, na anajua hii siku ya tano ni katika masiku yangu ya period, mimi ninakwenda siku 7. Lakini ghafla alipoingia siku ya tano, inqata'a, ikakatika damu, min alfajri ila alasr, kuanzia alfajiri mpaka alasiri. Fahadha fi hukmi alhaidh, huyu atakuwa katika hukumu ya nani? Ya mwenye hedhi, kwa sababu katikaji haujatimiza masaa mangapi? Masaa 24. Fahadha fi hukmi alhaidh, huyu atakuwa katika hukumu ya mwenye hedhi, liannahu aqallu min yawmin wa laila, kwa sababu huo muda ni mchache kuliko mchana na usiku. Faida tuliyopata hapa, muda mchache wa kutoka hedhi ni masaa 24, na muda mchache wa kukatika hedhi ni masaa 24. Ndio maana yake. Mtu ambaye atatokwa na hedhi, damu imemtoka ikaendelea na yeye kwa kipindi cha masaa 24, anatakiwa ahesabu kwamba hii ni damu ya hedhi, kwa sababu imedumu na mimi masaa 24. Ikiwa chini ya hapo asihesabu. Vile vile kwenye tahara, ukiona umekaa katika masiku yako ya hedhi, mfano wewe unaingia hedhi siku 7, ulipofika siku ya 5 damu ikakata ndani ya masiku ya hedhi, alafu ikakaa hiyo damu bila kutoka masaa 24, watakiwa uhesabu kwamba mimi nimetaharika, hata kama siku zangu 7 hazijaisha, kwa sababu huo ndio muda mchache. Kwa hivyo masaa 24, faida tuliyopewa hapa, ndio muda mchache wa kuhesabu hedhi na ndio muda mchache wa kuhesabu tahara. Umefahamu mwanamke? Naam. Hiyo ni kaida ya tatu. Kaida ya nne fupi kabisa, tuigusie hii. Alqaidatu rabi'atu, na kaida ya nne, idha jaa zamanu alhaid walam tara ad-dama almu'tada bal daman raqiqan au sufratan au kudratan fahadha haidh adhim. Chukua hili, wanawake wengi wanatatizika katika jambo hili ha? Na hapa huyu mwanamama ameashiria kwamba maneno haya aliyoyaleta katika alqaidatu rabi'a ni fatwa aliyoinukuu ani Sheikh al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz katika Fatawa ibn Baz juzuu ya 29 ukurasa wa 111. Ukisoma kule chini ya kitabu chako utaona ameweka namba 1 alafu ameashiria kule. Kwa maana hii kaida ya nne ni fatwa hii Sheikh Ibn Baz ndio aliyoitoa. Alqaidatu rabi'a, kaida ya nne, idha jaa zamanu alhaidh, na pindi utakapokuja wakati wa hedhi, kipindi cha hedhi kimefika. Idha jaa zamanu alhaidh, pindi kitakapokuja kipindi cha hedhi, walam tara dama almu'tada, na hakuiona mwanamke damu iliyozoeleka. Muda wa hedhi umefika, alafu ile damu ya hedhi ambayo mwanamke anaijua haioni. Walam tara ad-dama almu'tada, na hakuona huyo mwanamke damu iliyozoeleka, kwamba ukifika muda huu wa hedhi damu yangu ya hedhi ninaijua iko hivi iko hivi. Sasa ikawa muda umefika na damu hiyo aliyoizoea hajaiona, bali daman raqiqan, ay bal tara daman raqiqan, bal tara, bali anaiona damu nyepesi. Yani muda wa hedhi umefika, ile damu yake ya hedhi aliyoizoea haioni, Kinyume chake anaona damu nyingine, bal daman raqiqan, bali mwanamke huyu anaiona damu nyepesi, au sufratan, au anauona umanjano, pana majimaji ya umanjano ndio yenye kutoka, au kudratan, au anaona ule uvumbivumbi, ukahawia ule maji yana rangi ya vumbivumbi, kahawia kahawia hivi, damu ya mzee ndio anayoyaona hayo. Lakini vitu hivi vinamtoka katika yale masiku yake ya hedhi. Anaona kuna damu inamtoka nyepesi, sio damu nzito kama ile aliyoizoea, wala sio nyeusi, ni nyekundu kabisa, na pengine wala haina harufu ambayo amezoea. Au sufratan, au anaona umanjano tu, au kudratan, au anaona uvumbivumbi. Lakini vitu hivi vinamtoka katika masiku yake ya hedhi. Ni nini hicho? Anasema fahadha haidh, hii itakuwa ni hedhi, imekuja tu kwa staili nyingine. Kwa hivyo wakati mwingine ile damu ya hedhi uliyoizoea kuiona inaweza isije, na ikaja damu nyingine au vikatoka vitu vingine vyenye rangi tofauti. Ikiwa vitu hivi vingine vinakutoka kwenye kipindi chako cha hedhi, watakiwa uhesabu kwamba hiyo ni hedhi. Fatwa ya nani hiyo? Al-Allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, sheikha ameinukuu hapa. Tumefahamiana? Jayid. Haya, nadhani mmeshikashika kidogo. Hiyo ni kaida ya nne. Tumeanzia kwenye kaida ya pili, tukasoma kaida ya tatu, na hiyo ni kaida ya nne. Tutaishia hapa insha Allah kwa leo, na darasa inayofuatia tutaanza alqaidatul khamisa, kaida ya tano. Na hii kaida ya tano ina masala chini yake, kuna masala, masala ya kwanza, masala ya pili. Unaona kuna faida nyingi sana. Salam. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.